Kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV kupata exclusive. Hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Je, unafahamu kuwa watu wenye nguvu za ajabu kuliko uwezo halisi wa kibinadamu wapo? Ni kweli, watu hao wapo na wengine wanaishi hadi hivi sasa. Ni watu ambao wana vitu vya ajabu kama uwezo, nguvu na kuwa imara madhubuti. Wafuatao ni baadhi ya watu ambao tumekuandalia Longa TV. Hii imeandaliwa na Faridi Miraji, mimi naitwa Mohamed Ngangambe. Wa kwanza anaitwa Wim Hof. Huyu ana uwezo wa kukaa muda mrefu sana eneo la baridi kali sana bila kupata madhara yoyote yale. Huyu ni mtu halisi, anaweza kukaa muda mrefu sana eneo la baridi kali sana. Anazo tuzo 21 za Guinness ikiwemo ya kuoga kwenye maji ya barafu kwa muda mrefu. Huyu ana uwezo wa kukaa kilele cha mlima Kilimanjaro kifua wazi kwa muda mrefu sana, hata siku 3. Tunakumbuka karibuni msanii wa vichekesho Ibitoke aliweza kupanda kwenye mlima wa Kilimanjaro, ingawa bado alikuwa hajafika kwenye kilele, lakini ngozi yake tayari iliharibika. Sasa kwa upande wa Wim Hof, yeye anakaa hata siku 3 akiwa kifua wazi. Namba 2 imeshikwa na Kevin Richardson. Huyu ana uwezo mkubwa sana wa kuelewa wanyama. Ndiyo, ana uwezo mkubwa sana wa kufanya urafiki hata na wanyama wakali zaidi duniani bila tabu yoyote ile. Ana uwezo wa kuwa karibu na urafiki na chui, simba na fisi, huwafanya marafiki na hata kulala nao pia. Namba 3 imeshikwa na Claudio Pinto. Huyu anajulikana kama macho ya darubini. Ana uwezo wa kuyatanua macho yake kipimo cha milimita 7 ambapo ni kiasi cha asilimia 95 ya mzunguko wa jicho lake. Namba 4 imeshikwa na Harold Williams, anajulikana kama mwalimu wa lugha. Huyu anasifika kwa kuwa na uwezo wa kujua lugha nyingi sana duniani. Je, wewe una uwezo wa kujua lugha ngapi katika maisha yako yote? Huyu anafahamu lugha zaidi ya 58 ambazo anaziongea na kuandika bila shida yoyote ile. Sio peke yake aliye na kipaji hiki, pia wapo John Browning, Joseph Casper na Daktari Carlos do Amaral Freire. Namba 5 imeshikwa na Tibetan Monks. Wana uwezo wa kuweka sawa joto la miili yao kwa kutumia akili ya ufahamu wao. Hawa wana uwezo kubadili joto la miili yao kwa kutumia akili yao tu. Wamewahi kurekodiwa wakibadili joto ridi lao kufikia kiasi cha nyuzi joto 8 za centigrade. Namba 6 inakwenda kwa Rathakrishnan Velu, anajulikana kuwa na meno ya ajabu yenye nguvu sana maarufu kama steel teeth. Huyu ana uwezo wa kuvuta treni ya mabehewa 7 akitumia meno yake kuivuta kwa kutumia kamba ya chuma. Anajulikana pia kwa jina la King Tooth. 7 inakwenda kwa Danny Browning Smith. Huyu anajulikana kama The Rubber Boy. Ana uwezo wa kujipinda zaidi katika mikao mbalimbali. Namba 8 ni Steven Wiltshire. Ana uwezo mkubwa sana wa kukumbuka. Huyu ana uwezo wa kutazama kitu mara moja tu na kuweza kukichora kwa ufasaha kabisa. Ni maarufu sana kwa kuchora picha za miji mbalimbali kwa kuiangalia mara moja tu. Kama watu wengine hutizama mara kwa mara katika uchoraji huo, yeye hutizama mara moja tu na kuchora sehemu kubwa ya miji husika. Kwa mfano, ukijaribu kutembelea michoro yake tayari ameshaichora New York katika mtizamo wake, Ufaransa na miji mingine mingi sana ambayo yeye ameweza kuipatia, na unaambiwa alitizama mara moja tu pasipo kugerezea katika sehemu yoyote ile. Namba 9 inashikwa na Jesus Aceves. Huyu ni mtu mwenye nywele nyingi zaidi za usoni. Anapatikana katika familia ya Kimexico yenye wanafamilia 24. Huwa anazunguka duniani kuonyesha watu muonekano wake huo. 10 inashikwa na Daniel Tammet. Ni mtaalamu sana wa mahesabu na hesabu kwa ujumla. Hufanya kwa kutuma akili yake hesabu nzito nzito tena kwa spidi ya hali ya juu sana. Pia ana uwezo wa kuongea lugha 7 bila shida yoyote ile. 11 inakwenda kwa Gertania. Je, ngozi yako ina uwezo wa kujivuta kwa kiasi gani? Kutana jamaa huyu ambaye ngozi yake hujivuta kama mpira. Huivuta ngozi yake kwa namna mbalimbali. Hii inatokana na ngozi yake kupungua kitu kinaitwa collagen. Namba 12 inashikwa na Nursin Aida. Ni mwanamke wa Kiindonesia ambaye anasema kuwa mwili wake una tabia ya kuota waya kwa muda usiopungua miaka 20 sasa. Waya hizo huwa kiasi cha sentimita 10 hadi 20. 13 inakwenda kwa Harry Helpins. 13 inakwenda kwa Harry Helpins.
Kwa kawaida baada ya kukaa siku chache bila kulala kabisa mwili huzimia, lakini kwa mtu huyu Ali hajawahi kabisa kulala katika maisha yake na hivi sasa ana miaka 94. Wanasayansi wanaamini kuwa inawezekana hali hiyo ilisababishwa na jeraha alilolipata mama yake siku chache kabla ya kumzaa. 14 na mwisho nakwenda kwa Lee Lin, anajulikana kama Magnetician Man. Raia huyu wa Malaysia ana uwezo wa ajabu sana ambapo mwili wake una uwezo wa kuvuta vitu vya chuma kama sumaku. Hii inaitwa LONGA TV. Asante sana kwa kusikiliza countdown za vitu mbalimbali, watu wenye uwezo mbalimbali duniani. Ilikuwa inaitwa Mjuaji. Kaa nasi kuweza kufuatilia mambo mengine mengi ambayo tutakuletea. Endelea kushare na kusubscribe account yetu kwa mambo mengine mengi duniani.